Tunafanyaje leo?
Ah, nataka uni roll nywele kidogo. Yeah. Sasa usinipake nyingi nitachafua shuka.
Hmm?
Usinipake nyingi nitachafua shuka.
Hamna. Alafu na kucha eh?
Yeah, nitabadilisha style. Nitakata ziwe fupi kidogo.
Iwe fupi.
Yeah.
Okay. Zimekaa poa sana nywele zako aise.
Kale. Zinyanyue nyanyue zinyanyuke.
Hmm?
Zinyanyue zinyanyuke. Yeah.
Mm?
Sio sana.
Naona.
Mbona mnachambua kama mchele?
Sina maana mtu
Mambo Jack.
Poa, mambo vipi?
Mzima?
mwenyewe huyo.
Mzima?
Alright.
Wanachambua kama karanga.
Inakuwaje?
Mambo mtoto mzuri.
Poa, shwari.
Leo itakuwa poa kweli kuwa na wewe.
Umeona eh?
Eh. Umependeza.
Asante.
Mzima?
Mzima
Okay. Wewe hatujaonana siku nyingi toka ulipata lile gari lako lile.
sana.
Mambo ya inaitwaje lile?
Ile gari?
Eh.
Ah, ile inaitwa X6.
X nini sijui? X6.
Eh. Ah, oh.
Story nyingi sana zitokea kwenye magazeti, Jackie, kuhusu lile gari.
Yeah. Mhm.
Kwanza kwamba ulihongwa, pili kwamba lilikuwa sijui limeibiwa, sijui halina ushuru, tatu sijui, yani story kibao.
Acha nimwite mtu akutengeneze kucha.
Tell me about it.
Bakari.
Okay. Yeah, gari nilipewa zawadi.
Hebu mtengeneze mama kucha.
Okay.
Mhm. Nilipewa zawadi and
Ninakaa hapa hapa.
bahati mbaya walioniuzia walikuwa hawajalipia ushuru, kwa hiyo ikakamatwa.
Ah, ndo yale ambayo yanakuja yanakuwa hajalipiwa ushuru lakini anachomolewa nyuma ya geti, sio?
Eh.
Maskini.
Yeah, lakini liko okay.
Okay. Na bado liko nje hapo?
Mm. No.
Umetisha.
Ambao liko nje ndio lile ambao juzi
Kuna story nyingine.
wameliunguza nini?
Yeah.
Ilikuwaje? Tell me about that.
Mi nilikuwa kikazi Morogoro. Sasa wakati naondoka nilikuwa nimepitiwa fasta fasta nyumbani, kwa hiyo sikuweza kuliingiza kwenye parking ya ndani. Kwa hiyo nilikuwa nimepaki tu ndani ya gate.
Mambo vipi?
Poa, mambo.
Poa, unafanyaje?
Nataka kubadilisha like
Okay.
Quick fix.
na quick fix.
Inabidi upandishe sauti kwa sababu sikusikii.
Ah, okay.
Ehe.
Kwa hiyo mnamo kama saa 9 usiku akanipigia simu mlinzi akanambia nimewahi, gari lilikuwa linaungua lote. Kwa nyuma hivyo wamezunguka wakatupa matambara yenye mafuta na moto.
What?
Kwa hiyo ikawa imeunguza cover ya juu ya ile ya roof ya no ile ya kuhema ya ku nani
Roof.
Ile
Ah, yeah.
gari.
sky kama ni sky shade zile.
Yes. Mhm. Kwa hiyo ikashuka chini mpaka kwenye gari ikaungua. Lakini kama walitaka labda iungue yote, haikuwa hivyo.
Lina insurance, eh?
Ni Brevis Toyota.
Ah, lina insurance.
Ilikuwa ni mpya siku 5, hata yani ndo namba nimetoka kukatia, hata insurance sijakata.
Haiwezekani.
Yeah.
Inakuwaje vitu kama hivyo? Yaani unahisi ni nani amefanya? Na inakuwaje mpaka mnafikia sehemu kama hiyo?
Mtu mpaka anakuja.
Okay. Mimi kwa kweli sifahamu. Na ilivyotokea nisema poa tu, nikamwachia Mungu kwa sababu nilikuwa sijakata insurance. Nikamtuma mdogo wangu wa kiume akapeleka garage, nilivyorudi nikaitoa, basi maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Inaonekana
Mm.
kuna mabeef beef mengi sana.
Eh, una beef na mtu nini?
No, no, no. Mi sina beef na mtu. Alafu siwezagi kuwa na beef na mtu.
Sisi huwa tuna hustle sana wote hapa.
Yeah.
Muba anafanya kazi zake, John anafanya kazi zake, mimi nafanya kazi zangu na wewe unafanya kazi zako kwa ajili tu ya kupata mkate wa kila siku na kusaidia familia zetu na vitu kama hivyo.
Mm.
Ni mikiki mikiki gani ambayo umeshawahi kupitia mpaka hapo ulipo?
Nilishafanya sales and marketing, hizi promotion. Napita posta, Kariakoo, nauza sabuni, dawa za mswaki.
Haiwezekani.
Kwa hiyo mimi nilianza kuwa star kwa dada wa sabuni. Nilikuwa naitwa dada wa sabuni, wewe leo sabuni umeleta sabuni gani?
Maskini.
Hivyo, kwa hiyo kutoka kwenye sabuni naingia kwenye, nikafungua kisaluni changu Uswahilini kule Tandale.
Mm.
Nimetoka huko nikaingia kwenye stationery Stationery ndo nikaingia kwenye movie. Mpaka sasa hivi leo niko kwenye movie na
Kwenye movie uliingia vipi kwenye movie yani? Yaani stationary tu ukaenda kwenye movie. Yaani kitu gani ambacho kilitokea hadi ukaingia kwenye movie?
No. Kwanza nilipokuwa saluni ndio nilipoanza, lakini nilikuwa sijabezi sana, ila nilipokuwa na stationery ndo nikabezi huko, kwa sababu pale nilipokuwa nakaa nilikuwa nakaa karibu na Luskomba.
Yeah. Yeah, hey.
Kwa hiyo akawa anakuja saluni kwangu, akawa ananiona, akanipenda, akaniambia hivi, kwani usiingie kwenye movie? Nikamwambia mimi napendaga lakini sina njia yoyote ya kuingia huko. Akaniambia basi mimi nitakuingiza. Yeah.
Punguza zaidi.
No, no, no. Akaniambia basi mimi nitakuingiza. Kwa hiyo movie yake ya kwanza nikacheza. Movie ya pili ndo wakawa wanataka mtu anayefanana na Irene ambayo ni ile Oprah. Ndo akaniita movie ya pili ambayo ni kwa Kanumba, Ray na Mtitu. Kwa hiyo pale ndo hapo watu wakaanza kunijua sasa. Nikashangaa naitwa tu, yani kazi ikitokea naitwa tu, naitwa tu. Japokuwa maslahi mwanzo yalikuwa sio mazuri, lakini nilikuwa najua mimi nataka nini. Kwa hiyo nikawa niko na saloon, saloon ilipokufa, nikafungua stationery huku nikiitwa kwenye movie, naacha kazi yangu pale, naenda kufanya movie, hivyo. Yeah.
Unahisi kwa nini wasichana ambao wako kwenye industry ya movie wanaonekana ni wauni sana?
Sidhani kama mtu ambaye yuko kwenye movie ndo muhuni. Wapo wengi ambao ni wahuni lakini ndo hawaonekani, ila kwa ajili ndo star labda ndo unaonekana. Lakini kila mtu na tabia yake. Yeah.
Kuna niliona story kwenye gazeti. Mimi si msomaji sana wa magazeti, lakini saa zingine nikipitiaga naangalia. Andunje, Kisturi. Yeah. Ulitoa magari yako ambayo unayoendesha. Na kikawaida kwenye maisha ya kawaida tu hivi kimovie movie, sidhani kama umefikia level ya kununua yale magari kwenye movie tu. Hata kama ulipewa ile zawadi moja, sio kila mtu atakuwa anakupa zawadi kila siku ya gari bana. Unapiga mishe gani nyingine ambazo zinakufanya unapata mkwanja wa kununua magari?
Ah, okay.
We ni punda?
Actually sikutoa ila wanatoa.
We ni punda?
Unajua why?
Punda.
Punda wa
Si unajua ukiwa unaitwa punda?
mchapakazi au what?
Unabebeshwa mzigo nini, unapiga vishada vya mbele Pakistani, Saudi.
Ah, no. Hapana. Nafikiri mimi nafanya sana kazi. Kama hivyo, sichagui kazi, nafanya kazi yoyote. Kwa hiyo nafikiri kufanya kwangu kazi pia kunanisaidia. Mi kazi yoyote nafanya, sijali ustaa, sijali kitu chochote, mi nafanya kazi yoyote. Ambayo sijui kuna tenda ya nguo hizi hapa elfu labda 5,000 5,000, mi niuze 10,000 10,000. Mi nauza mradi nipate hela. Kwa hiyo kama uliona Noah ilikuwa ni kwa ajili ya production, nilinunua kwa ajili ya production, kutembelea, lakini pia vile vile kwa ajili ya production. Ikatokea XX nilipewa zawadi na mchumba ambaye alikuwa mchumba wangu.
Ah, mchuchu. Aha.
Yeah, Harrier pia nikanunua mwenyewe kwa ajili, unajua kipato kiliongezeka, nilikuwa msanii nikawa producer. Kwa hiyo nilivyokuwa na ile Noah nikaona hii hapa basi itakuwa ya production, Harrier nitakuwa natembelea. Ndio akatokea Msamaria mwema, mchumba mwema, ndio akaninunulia X6, kwa hiyo yakawa matatu.
Ambaye alikufanya ukabadilisha dini, si ndio yule jamaa?
Lakini
Kuna story ya kubadilisha dini?
Ah, wewe hujui? Ha?
Kwa hiyo ni Muislamu?
Huyu jina lake anaitwa nani huyu? Hebu nitajie Jacqueline, acha hilo lile ambalo lenyewe lile. Ngoja salama usikie.
Ana AKA?
Ngoja, ngoja, ngoja.
Really?
Ilham.
Ilham ya. Anaitwa Ilham mpaka sasa hivi.
Mpaka leo au?
Yeah.
Okay.
Na ni Mwislamu kabisa yani. Ijumaa nini yani kabisa na mwenye ameprove yani hicho kitu.
Okay, producer wangu ameniambia kwamba kuna kipindi tulikuwa tunatafuta presenter kwa ajili ya Planet Bongo. Anasema ulikuja kwenye audition. Is it true?
Yeah.
Mbona mimi sikumbuki hizo story?
Ah, ni kweli nilikuja. Na producer wako ananijua kwamba mimi nilikuwa mtafutaji sana. Kwa hiyo popote nilikuwa napita. Nitakapoangukia ndo hapo hapo. Ni kweli nilikuja kwenye audition.
Okay.
Akashinda Dula. Yeah.
We ni mtu wa wapi? Umezaliwa wapi?
Mchaga.
Mchaga.
Moshi. Old Moshi.
Okay.
Mbokomu.
Wazazi wako ni watu wa aina gani?
Wamechanganyika. Kuna Umasai humo ndani, kuna Uchaga, kuna Ujerumani, kuna Uarusha.
Okay.
Yeah. Lakini mimi najiita Mchaga.
Kwa hiyo hiyo Wolper okay, hiyo Wolper imetokea kwenye.
Imetoka German.
Okay.
Yeah.
Na ni watu wa aina gani kwa kazi ambazo unafanya kwa industry ambayo umejiingiza kila siku kwenye gazeti, vitu kama hivyo, wao wanachukuliaje?
Kwanza, okay.
Wako hai kwanza?
Yeah, wako hai.
Okay.
Mimi ndo mtoto wao wa kwanza. Kwa wadogo bado.
All right.
Yeah, baba na mama wanaishi Kibaha wote. Mwanzo walikuwa hawapendi.
Kabisa.
Mm. Lakini ulivyoanza kuwapa cheda nini ikabidi watulie.
Yeah. Ehe, alafu kwa sababu walinilelea wao wenyewe.
Nice. Mm.
Kwa hiyo wakawa wanajua tabia zangu na nilivyowaelezea nikamwambia kwamba mimi ni kazi tu, sitobadilika, unajua wazazi wengi wanajua kwamba sanaa ni uhuni.
Mhm.
Yeah. Kwa hiyo walikuwa wanajua mwanao anaelekea huko kwenye uhuni.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu alikubali, japokuwa mwanzo walikuwa wagumu na magazeti yalikuwa yanawaumiza, lakini wakawa waelewa. Kwa sababu ilikuwa kila nikiwa sina kazi mjini naenda kule, nakaa nao nini, mavazi ninayovaa ni ya heshima.
Okay.
Kwa hiyo respect ikaendelea.
Mm.
Yeah.
Unafikiri kwa nini wazazi wengi hasa wakisikia mtoto wake anataka kuingia kwenye movie anakuwa moja kwa moja katika akili yake anakuwa anaweka kwamba mwanangu ataenda kuwa muhuni?
Ana doubt.
Mm.
Kwa nini yani wewe, kwa wewe unavyojua?
Samani, hivi nywele zangu mmeziona jamani? Bad hair day, eh?
Wewe nitakunyoa baadaye.
Ah, mimi sitaki uninyoe, samani. Yaani
Mimi nitamstyle tu baadaye.
Basi utamstyle.
Ila zimekaa poa sana.
imekaa kama kiota cha ndege. Na wasiwasi mlango ukifunguka kai kuja kutaga hapo.
Basi wala.
Angalieni jamani mlango huo.
Yake wewe.
Jibu swali je.
Oh, mi nafikiri kwa ajili labda skendo skendo za sisi. Yeah. Na ndo maana wanahisi labda kama watoto wao wakiingia huko nao watakuwa hivyo. Lakini mi naamini kwamba mtoto umleavyo ndivyo akuavyo. Kwa hiyo watu wengine wako kwenye industry lakini wako wanajiheshimu tu. Wengine wanapata ndoa zao, wanaoa, wanaolewa. Kwa hiyo mi nawashauri tu labda wazazi wasifikirie hivyo, kwa sababu kama mtoto wake kuanzia pale nyumbani anaona matendo yake ni mabaya, basi akiingia kwenye sanaa naye atakuwa hivyo hivyo. Lakini kama ni mazuri akiingia kwenye sanaa, nafikiri atakuwa na msimamo wake wa tabia nzuri.
Aha. Hauamini labda kuna movie ambazo mnakuwa mnafanya muda mwingine zinachangia, kwa sababu kuna movie mimi nishaona umefanya na Emedi. Emedi yani wewe umevaa kibukta kile Emedi kabisa namuona yani ana ile movie fulani unaijua na hiyo nani yenyewe ilikuwepo hiyo.
Emeli alikuwa anafanyaje?
Emedi kuna kile kibukta anamfuata Wolper kabisa, anachezea humu nini, Wolper mwenyewe anajua anamkisi nini zile waliact yani Emedi na huyu ni mtu, alafu Emedi kachoka, alafu huyu anakuja kumtoa Emedi kwa sababu anakuwa nani yani
Ah.
Okay.
hivyo anakumbuka mwenyewe.
Kwa hiyo madenda nini fresh?
Yani ile kwamba movie yani hizo kwamba yani Jackie kavaa kibukta huku mabega wazi Emedi.
Emedi kadinda?
Kafanyaje?
Emedi sio mjua kwa boy. Emedi sasa kueleza ukweli bana.
Amefanyaje?
Ah.
Unajua, ngoja nikwambie.
Anajua mwenyewe muulize.
Alidinda?
Jana mwenda wazimu.
Emedi? Ah, huyu tena mwenyewe jinsi yake alivyo, alafu mtu wa kiume ambaye uko vizuri sasa utaacha vipi kushtuka?
Unajua,
Hem, twende sawa.
Noma kweli.
yeah, movie nazo zinachangia, lakini unajua mtu unacheza kutokana na uhusika. Na kama unafuatilia sana movie zangu, mimi nikicheza malaya nakuwa malaya kweli.
Da, yani hiyo yani ndio kitu ambacho mimi nilikuwa na.
Decent, decent kweli. Yeah. Kwa hiyo cha msingi ni sio kwamba sehemu ambayo eti mke wa mtu alafu unavaa pants bukta unakaa sebleni, hiyo ndo
Ah, muba.
Nimefurahi sana ulivyokubali wala kataga hapo wenzako.
haitakiwi. Mi nakubali kwa sababu kama kuact umalaya, mi na act umalaya, navaa nguo fupi decent, navaa nguo decent.
Dada.
Kwa hiyo nacheza kutokana na character niliyopewa.
Okay. Hatuna utamaduni wa mazoezi. Sawa, sisi mara nyingi watu wengi wakianza kwenye industry wanakuwa hata wakiachana na masuala ya entertainment, hata maisha ya kawaida.
Yeah.
Mtu akiwa ameenda kuomba kazi siku ya kwanza, akianza kazi anakuwa mwembamba. And then baada ya miaka miwili mitatu minne unashangaa kitambi hicho hapo.
Kwa bonge la mtu.
Big up to my friend Michael Baruti. Endelea kupiga hayo mambo. Anaanza kuwa mnene, anaanza kuwa mvivu, anajisahau na vitu kama hivyo. Unafikiri ni kwa sababu gani tuko na aina hiyo ya maisha na hatuna kabisa utamaduni wa kufanya mazoezi?
Ya utamaduni wa mazoezi hatuna. Yaani hatuna kabisa, afu tunajisahau. Unajua ukishakuwa na jina, mimi naona kama jina sometimes ni ushetani.
Mm.
Ukishakuwa na jina unajisahau. Unahisi kama hawatakuja wengine wa kukukimbiza, unajua.
Mm.
Lakini mimi namshukuru Mungu nafanya sana mazoezi, ni mcheza netball mzuri, ni shooter. Kwa hiyo mazoezi yako mbele sana kwa upande wangu.
Mm. Okay. Mm.
Yeah.
Wewe ni msichana wa aina gani? Yule msichana ambaye asubuhi anaamka, anafuta kiatu, anaangalia tight kwenye kabati, leo nitavaa tight gani, nywele zake anaondoka, au ni msichana yule ambaye anafanya usafi nini, yani
Okay.
Lazima atasema usafi, chezea yeye.
Hapana.
Kwa Dar es Salaam hapa.
Mimi kusema kweli najipendelea mimi kama mimi. Mimi nafanya usafi chumbani kwangu tu.
umeona?
Yaani hamna kitu nachukia kama kufanya usafi chumbani kwangu. Na nafikiri mama ndo amenizoesha hivyo.
Mm.
Mamangu alikuwa yani chumba chake kwanza hautoki mlangoni mpaka uhakikishe chumba ni kisafi, umedeki, umetandika kitanda, umefuta ndo unatoka nje.
Mm.
Kwa hiyo huo utamaduni nimeendelea nao mpaka leo. Kwa hiyo lazima ni oshe choo changu, Nifute, nidasti, nitandike, nideki, ndo nitoke.
Mm.
Hata kama nashinda nyumbani.
Ukimaliza unaenda kuchukua take away au ukimaliza
Unapika.
Yupo dada anapika.
kufanya usafi.
Okay.
Yeah.
Unajua wasichana wengi kibongo bongo hapa. Ana mtu wa kumwekea mafuta kwenye gari, ana mtu wa kumfanyia shopping, ana
Okay.
Mtu wa vocha.
mtu wa vocha. Ehe.
Kwa sababu gani wanakuwa wafanyi kazi?
Ana sasa no.
Ah, sasa hivi mimi ndio kwa hivyo.
Wewe una watu wangapi?
Wewe una wangapi?
Mimi na mtu mmoja tu, my dear friend. Sababu mwanaume wangu kwanza ana wivu. Kwa hiyo siwezi kuwa na wawili.
Ndio huyo ambaye amenunua X6.
No, no, no.
Au huyo tayari ishapiga kibuti.
Ah, huyo mbona huyo.
Katangulizwa.
Huyo mwenyewe tu kwamba kaona ajiweke pembeni.
Wewe ndo Jackie. Ah, noma kweli eh. Huyu ni mwingine kabisa.
Baby ananitetea.
Ah, eti baby anatetea. Ah, kipapi. Umeitwa baby hapo ishakuwa kama Emedi.
Ah, wewe alafu zile za mola hamna nini?
Emedi.
Mdharau.
Ehe.
Yule ni ex wangu sasa hivi.
Okay.
Yeah. Tulishindwa na tabia tu.
Huhisi kwamba pengine lile ndinga ambalo alikununulia yeye alikuwa anajua kabisa kwamba lile limepitishiwa uani. Sema aliamua kukununulia ili mradi tu akupate mtoto kama wewe.
Siwezi kuhisi kwa sababu alinipa kila kitu, kadi na mimi huwa ukinipa zawadi eti ya gari afu ukanipa gari funguo, siwezi kwa sababu nafanya kazi na uwezo wa kununua gari. Kwa hiyo hakuwa na uwezo huo wa kunipa gari funguo.
Okay.
Alinipa kila kitu kawa chini yangu. Kwa hiyo sikuweza kumfikiria hivyo.
Sasa
Okay, kwa hiyo nani saizi una date?
Ninamdate mtu hajulikani.
Hajulikani.
Yeah.
na yeye akiamua kukubadilisha jina kwa sababu tayari una jina la mtu mwingine ambaye alikutoa sio kwenye wherever akakupeleka kwenye.
Come on. Unajua kubadilisha dini ni mapenzi pia. Kwa hiyo hata kama yeye angekuwa na mabilioni, kama sio mapenzi yangu nisingebadili.
Naam. Mm.
Yeah, mimi nimefuata upande wa mamangu. Upande wa mamangu ni Waislamu.
Oh. Okay.
Mamangu alikuwa Muislamu.
Yeah.
Okay.
Nilikuwa napenda dini ya Kiislamu. Nimekuwa kwenye Uislamu. Kwa hiyo haikuni cost sababu nilikuwa napenda Uislamu.
Okay.
Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinakufanya umdondokee mtu kimapenzi?
Aipende kazi yangu, anipende mimi kama mimi, asimpende Wolper.
Asipende cover ya DVD.
Asipende cover ya DVD, anipende mimi kama mimi.
Mm.
Alafu tusikilizane, awe mkweli, tuheshimiane.
Mm.
Hata kama ana hela vipi, lakini aniheshimu. Najua mimi ni Jack, nafanya kazi fulani, aheshimu kazi yangu, ndo na falling. Lakini si fall sijui kwa hela, kwa sura.
Okay.
No.
Kwa hiyo anaweza kama ugly kama John lakini fresh.
Wewe uko na mtoto?
Awe tu ya.
Una mtoto?
Asiwe bisho. Sina mtoto.
Na unategemea matarajio kuzaa, yani ile kwamba nataka nilee mtoto sasa ni baada ya miaka 3, 10 au hutaki kabisa?
Hapana, inategemea sasa na boyfriend utakayekuwa naye, mtakavyoelezana, mtakavyo
Alafu hilo swala pia ni la muhimu sana kwa sababu pia hao mastaa wanaangalia sana mtu wa kuzaa naye, yani sijui inakuwaje. Kwa nini
Sasa unajua wengi,
sababu
isitokee mtu kama Jay
sikiliza.
no,
tu T Taba naye
Wengi
hapana.
unatoa kitu.
wanataka kuzaa na Wahindi, Waarabu, Wazungu.
Ah ah.
Sio kweli. Mimi mwanaume wangu mweusi kama wewe.
Kwa hiyo nafasi unayo kidogo.
Niangalie vizuri.
Kwenda zako huko.
Sasa ameanza wivu sasa.
Ah, wivu wa nini?
Aha.
Huyu si mchokozi mjui.
Lipstick labda.
Tena.
Ni ukiondoka utaniachia basi na mimi nitupie show ijayo nini?
Ete.
Unategemea, unatarajia kupata mtoto lini?
Eti.
Mipango ya mimi na my boyfriend.
Eti umesikia sababu anakufanyia eti
Kwa hiyo nitakuwa naongea kama hivyo nikishapaka hiyo lipstick, acha kunani.
hivi unavyoongea kuna yani unavyoongea hivi naona sometimes kwenye movie naangaliaga sio sana, lakini nakuonaga pia una utofauti kule na hapa.
Kwa nini unakataa? Sio sana.
Pozi au inakuwaje?
Wewe unaangaliaga muba zote unazo. Mbona hivyo?
Hivi kumbe mtu unaweza ukaongea tofauti sehemu fulani na sehemu nyingine ukaongea tofauti.
Ha?
Wasichana wengi wa Dar es Salaam wako hivyo.
Wasichana wengi wadada ndio wako hivyo.
Ake Mungu. Kwa nini?
Ehe. Wanahisi kwamba yani kama ukiongea hivyo, pengine ukiongea labda kama unaongea kama mtoto hivi ndio inakuwa turn on kwamba mwanaume ndo atazidi kukupenda.
Mimi mwanaume wangu rafiki yangu. Kwa hiyo naongea naye vyovyote vile.
Mm. Okay.
Yeah.
Watu wengi sana waliangalia Miss Tanzania juzi.
Yeah.
Na Miss Tanzania mwaka huu amepewa, according to wao, amepewa kigari si cha thamani, yani kijigari tu cha kawaida.
Cha kawaida.
Na miaka ya nyuma walivyokuwa wanapewa magari mazuri watu walikuwa wana diss, na saizi amepewa kigari cha kawaida bado watu wana diss. We unafikiriaje? Unafikiri kitu gani kifanyike? Au pengine wasipewe magari? Au unafikiri ni zawadi gani bora kwa Miss Tanzania? Mimi nahisi mume.
Binafsi mume.
Mume.
Apewe mume.
Mimi nahisi.
Tena mume bora.
Unajua ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa mpe.
Mimi nahisi wamechagua magari kwa sababu unajua kwamba wale wanaoingia Miss Tanzania unakuwa labda ni watoto, hawajafanya kazi nini. Lakini sasa sisi wenye maisha yetu tunaona gari kama kwa nini apewe gari? Unaona ni kitu cha kawaida, yeah? Na kama unavyosema kwamba wamepewa gari kubwa alafu sasa hivi wamepewa gari ndogo wana diss.
Yeah.
Unajua watu, mimi naona watu wakidisi, watu yani wafanye wanavyojisikia wao. Kwa sababu hapa Bongo ukifanya kitu kizuri unadisiwa, kibaya, yani hamna jema. Kwa hiyo kitu kile wanachokitaka wao wafanye.
Unahisi kwa sababu gani wasichana wengi wa Dar es Salaam wanataka kuwa weupe?
Kwa weupe? Sijajua kwa sababu mimi nimezaliwa mweupe. Kwa hiyo sijui hao wengine na sijawahi kujudge.
Sasa hivi kila msichana ambaye nakutana naye ambaye namfahamu labda miaka 5 iliyopita, nikija kukutana naye nakuwa surprise kwamba amekuwa mzungu.
Labda wanahisi kwamba ukiwa mweupe unapendwa zaidi, wanavyojidanganya wao.
Unahisi wanaume wanapenda wanawake weupe ndio maana inawafanya wao wataki kuwa weupe?
Huyu John kama hajasikiaga ile story, mzungu alikuwa na girlfriend wake Mtanzania, akaenda zake nje kwa na picha kwao kwenda kuwaonyesha wazazi wake, akarudi akamkuta msichana akajichubua, akasema kwa sababu wazazi wangu washakuona wakati uko hivi uko hivi, basi mimi tena basi, ikabidi akose maisha yule msichana.
Huyo ni mzungu sasa.
Huyo ni mzungu, si ni wa Afrika. Tunaongelea Kiafrika yani.
Si ndio hiyo asali za kujichubua sasa?
Wewe unampenda msichana aina gani?
Unafikiri kwa sababu gani wasichana wanajichubua, like on a serious note?
Mimi hapo siwezi kujua kwa sababu kama alivyosema huyu kweli wengi wanakuwa na rangi fulani, kipindi fulani wanakuwa wanabadilika rangi, lakini
Inakuboa?
mimi ni boy kwa sababu kila mtu na maisha yake.
Okay.
Yeah, na mimi najipenda mimi kama nilivyo. Kwa hiyo siwezi kujibadilisha, labda nijiongeze niwe Mwarabu.
Hela ngapi nyingi ambayo umeshawahi kupiga kwa wakati mmoja?
Nyingi nyingi. Mashallah nimeshikashika, sikumbuki. Yeah, nyingi nimeshika.
Anaogopa kutaja.
Okay.
Nyingi tu. Yeah.
Unapiga mswaki kabla hujalala?
Nikiwa na boyfriend inafanya hivyo.
Ai, bahati mbaya sana.
Nikiwa alone.
Kwa hiyo na pretend.
Nikiwa alone siku moja moja sana.
Kwa hiyo waga unampigia boyfriend mswaki?
Why not?
Kwa sababu unakuwa unajua mwisho wa siku, kwa sababu mwisho wa siku wakitaka mambo fulani nini
Sawa, unajua uwezi, eh?
Yaani hapa wewe ndo huwezi.
kinywa kiwe kisafi.
Uwezi.
Kuna mtu nilikuwa naongea naye juzi. Akaniambia kwamba yani kwa faster faster anakumbuka amesha kudate na watu kama 150 hivi.
Aha.
Wewe yani katika umekudate na watu wangapi ambao unawakumbuka mpaka sasa hivi?
Mimi unajua na deal na huyu niliye naye sasa hivi. Kwa hiyo ukiniambia hizo habari za sijui nimesha deal na watu wangapi inakuwa unanishusha confidence. Mimi na deal na niliye naye sasa hivi.
Kwenye industry ambayo wewe upo ya? Yani kila mtu ni director, kila mtu ni producer, kila mtu ni actor. Yani mtu mmoja anafanya hivyo vitu vyote. Mnawezaje kumaintain kufanya hizo kazi, Jackie?
Sawa, mwisho wa siku mtu anavyoingia, anavyoiga, utaona tu mbele. Yaani utafika, kama wewe ni director kweli utafika na tutaona kwamba wewe ni director. Kama wewe ni producer utafika, tunatajua mtu fulani ni producer.
Kwa hiyo unahisi
Lakini wapo wanaobip, anafanya movie moja anajiita producer. Kwa hiyo tunajuana wenyewe.
unavuta sigara?
No, no, sivuti.
Bange?
Hapana.
Unga vipi?
Alala, hamna.
Okay. And kitu gani ambacho kilikufanya ukaweka jino la dhahabu?
Nilihisi italeta ladha kidogo kwa sababu nilitoa jino.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kama utupie cha dhahabu hapo.
Aha.
Ah, muba.
Gharama yake shilingi ngapi? Ah, hilo wasije wakamng'oa jino.
Sawa, ananitalii kila saa tu.
Mimi nilikuwa nahisi mambo ya jino la dhahabu ni swaga za kizamani sana.
Usinifanyie hivyo bwana.
Okay. Mtu unajua kila mtu na mapenzi yake. Unajua unaweza ukafanya kitu mtu akakushangaa yani mwingine akafanya hii. Ndio kama hivi tunavyoongelea weupe na weusi. Kuna mwanaume mwingine apende kabisa mwanamke mweupe.
Sawa sawa.
Oh, you know?
Huyo ajui anakosa nini huyo? Mwanamke mweupe raha bwana, ukizima taa yeye anawaka.
Aha. We.
Habari ndio hiyo. Yaani unaja wapi hapo?
Sikiliza.
Ah.
Wanajipigia promo.
Hamna kitu.
Ah?
Ukizima huko
Wanajipigia promo, achana na.
Kwa hiyo maana maji ya kunde na wale weusi.
huyu anajua maji ya kunde wapi? Hamna maji ya kunde wala chocolate hapo, yani hapo zigo.
Ukifanya hivi unakuwa hapo sio hapo.
Yani chini kidogo. Au umemshika mtu meno. Ah, vipi bana?
Wanajipigia promo bana.
Magari hayo yote ambayo uko nayo unaendesha, Ulishai kwenda driving school ama wewe ni yule mtu ambaye
Mtundu.
mtundu, ulijifunza mwenyewe
To be honest, utundu tu.
Pole kijana.
na una license ama unauza sura traffic akikusimamisha?
Nayo.
Eh?
Ninayo.
Unayo? Ya kisasa au ya kizamani?
Yeah. Nimepata leseni kuanzia ninaanza kuanzia pikipiki. Kuanzia nilipoanza kujifunza pikipiki.
Kwa hiyo unaendeshaga na pikipiki wewe?
Sana.
Eh?
No, nilivyokuwa Arusha. Huku sijawahi.
Ah, okay.
Siwezi. Nimeshakuwa mdada salama.
Umeshakuwa?
Mdada.
Haina noma.
Huyu alimnyang'anya Lulu Alikiba.
Au sio?
Yeah.
Katika vitu vyote ambavyo ulikuwa tunataka kuvisahau hicho.
Yaani Lulu alikuwa na date na Alikiba afu
Alafu jamaa amesema yeye asomagi magazeti. Ni noma huyo, asubuhi akiamka ana mtu wake kama wewe watu wako wa sokoni wale.
Mimi sijawahi kuona gazeti hilo.
yaani Lulu alikuwa na date na Alikiba afu ukaingilia mapenzi yao akaachana naye ukamchukua Alikiba.
Mimi Alikiba.
Yeah.
Ah, come on. Hamna kitu kama hicho bwana.
Wewe sio mtu ambaye una date mastar, right?
No, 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 no.
Okay.
Mimi I date underground.
Ma underground ndo wenyewe.
Baadaye ndo wanakuja labda kupitia
Wewe ndo unampa ustar.
Kupitia wewe
mimi.
Ah, umemsikia?
wanasema.
Eti kupitia mimi unakuwa star. Haya, tumalizie. Sidhani kama ungependa kuact katika maisha yako yote. Si ndio eh? Kwa sababu I'm sure itafika kipindi itakuwa kwamba pengine hailipi au pengine I'm tired, nataka niendelee na biashara yangu ya stationery.
Yeah.
Umejiandaa vipi? Ni kweli kwamba utataka kuact maisha yako yote ama unahisi kuna kipindi itafika utasema basi, na unafikiri ikifika kipindi ukasema basi, kitu gani ambacho utakuwa unafanya?
Kitu au hata sasa hivi labda kitu kingine ambacho unacho
Na experience na biashara. Ndio maana nakwambia nilianza na biashara.
Okay.
Japokuwa ilikuwa sio yangu, natumwa tu kama mfanyakazi, lakini na experience nayo sana na naiweza.
ndio hiyo ambayo ndio hiyo China kila mwezi.
Kwa biashara yote naweza.
Okay.
China sana tu.
Yoyote ile naweza.
So biashara, kitu gani ambacho umejiandaa kufanya baadaye ya kusema kwamba sitaki tena kudesign?
Niuze vipodozi, niuze. Napenda kudesign. Yeah.
Kudesign nini?
Kuanzia nywele mpaka nguo.
Chupi? Kwa?
Kuanzia nywele mpaka nguo.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo nitapenda labda nikiacha kazi hiyo.
Kicha huyo.
Yaani nisitoke sana kwenye sanaa.
Okay.
Yaani niwe na design watu wa sanaa.
Wachina wali nimesikia kuna story Wachina sasa visa ya China imekuwa ngumu kwa sababu mademu wa kibongo wanaenda kuuza China. Umekwenda China?
Sasa ungeuliza wale wanaouza nguo, mpenzi wangu.
Ah, sio kuuza nguo.
Yeah. Wanaouza nguo.
Wanauza miili.
Sababu mimi sasa China sio mzoefu wa kwenda.
Umekwenda China?
Nimeenda nilivyokuwa mdogo na familia ya dadangu. Wakati kabla hata sijaanza kuingia kwenye promotion. Nenda na dadangu na mume wake Muhindi. Dadangu ameolewa na Muhindi, mtoto wa aunti yangu. Kwa hiyo nilienda naye. Kwa mdogo.
Ehe, Jumatatu ijayo kwenye Mkasi. Aina gani ya msichana unapenda?
Ah, kwa hiyo unauliza swali ambalo nataka nikilijibu wewe mwenyewe umejisikia umeridhika.
Unafikiri wewe unaweza kuimba au kurap?
Yeah, I'm a good player if you don't hate the game.
Unaweza kuangalia Mkasi online kupitia www.mkasi.tv. Asante.